Majina anaitwa Mkaguzi Kapungu Stafu, mchaji wa zimamoto wilaya Momba kwa kituo cha Tunduma. Ndio, jana majira ya saa 1 kama na dakika 50 tulipata taarifa ya wito kwamba kuna moto wa gari aina ya Hiace maeneo ya Sogea. Baada ya kupata taarifa, almost ilichukua kama dakika 5 ama 4 kufika eneo la tukio, na walipofika eneo la tukio askari walikuta kweli kuna moto wa gari ambao ulikuwa unaendelea kuwaka maeneo ya Sogea, japo gari ilikuwa pembeni, lakini kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa, kwa hiyo walianza jitihada za kuweza kuanza kuuzima ili kuwezesha shughuli zingine ziendelee za watu, kwa maana ya kwamba gari kuweza kupita, zingine ziendelee shughuli nyingine. Kwa taarifa za awali na haraka haraka kwamba kwa mujibu wa maelezo ya dereva wa gari hiyo ni kwamba ni hitilafu ya umeme, kwamba yeye alisikia tu kitu kama kimelipuka. Kwa hiyo ni mfumo wa umeme ambao ndio ulipelekea gari hiyo kuweza kuwaka. Nipende tu kutoa rai kwa wananchi ama wakazi wa Tunduma kwamba ni dhahiri kuwa usalama wa watu na mali zao huanza kwa watu wenyewe. Ingawa kuna vyombo na taasisi maalum ambazo zimewekwa kisheria kuweza kusimamia swala zima hili la usalama. Kwa nini nasema hivi? Nipende tu kusema kwamba wananchi wawe na utaratibu pengine, ama ile kasumba ya kujiwekea utaratibu kwamba kwenye maeneo yao ya makazi ama sehemu zao za biashara, kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, kuwepo hata vifaa vya kuzimia moto, ili kwamba ule moto wa awali ambao ukitokea ndani ya dakika 5 unaweza kukabiliana nao moto kabla hata jeshi au kabla ya nani hata gari ya zimamoto haijafika, unaweza kukabiliana nao kwamba kuweza kuondoa yale madhara madogo madogo.